Mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu kwenye ripoti za ASAM Online TV, na leo tupo Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Leo tupo hapa, tumekuja kushuhudia ufunguzi wa matamasha mbalimbali ya wajasiriamali, na utaenda kuwaona wajasiriamali tofauti wakizungumzia biashara zao. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Hanif Abdi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye channel yetu ya ASAM Online TV.
Kwa jina naitwa Ismail Ali Sidriki na mkazi wa Michenzani. Najihusisha na utengenezaji wa product za perfume, lakini kwa umaarufu natumia kwa jina la RK Sadrico kwa sababu hilo ndo jina ambalo linafahamika na watu wengi na ndo jina la brand yangu. Kwa hiyo sasa mimi sana sana nimejikita katika utengenezaji wa perfume, halafu na lotion, body skin care, niko na hair grow, halafu vile vile na coughing scrubbing. Hivyo ni vitu ambavyo nadili navyo katika brand yangu, lakini utengenezaji wangu wa brand ni tofauti kidogo. Natengeneza brand ambazo perfumes zinakuwa zile ni special kabisa, ambazo zinakuwa ni tofauti na kwa watu wengine. Kwa hiyo kitu kikubwa mnachokifanya mimi huwa naagizishia material katika sehemu tofauti ya nje, kuleta zile essential oil ambayo inayokuwa mimi nikifika naifanyia michakato kwa kuitengeneza kwa perfume. Kwa hilo ndo jambo ambalo nimelikiti nalo kabisa zaidi. Kwa hiyo hapo ndo sehemu kubwa ambayo nasema elimu yangu na ujuzi wangu upo katika kutengeneza hayo mambo ya product. Katika utengenezaji wa product kuna mbinu nyingi sana, lakini kwa sasa biashara huwa ina changamoto. Yaani ninapoonesha changamoto tunashindwa kuja katika media tukaelezea uhalisia wa kila kitu tunachokifanya, kwa sababu unajua wajasiriamali wako wengi sana na kila mtu ana elimu ya kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa maana hiyo unapokuwa unaelezea kila kitu kiundani, tayari unauza formula kwa wajasiriamali ambao ni kama wewe. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi kinafanya nitengeze perfume, natengeneza kama wanavyotengeneza watu wengine, ila kuna ule utofauti ambapo unatengeneza vitu kinakuwa kwa tofauti. Kwa mfano mimi ukija ofisini kwangu, utengenezaji wangu wa perfume ni tofauti na mixing wa kawaida unakoenda. Yani mimi si mix kwamba mtu anakuja nataka perfume fulani ni mixie, no. Yani mimi kitu ninachokifanya natengeneza formula ambayo perfume yangu mimi iko branded na RK Sadrico. It means hata ukija unakuja kununua perfume ambayo iko branded na Sadrico. Na nafanya kitu hicho na nimeamua kujifanya hivyo kwa sababu na mimi nina ndoto kubwa sana ya kuja ku in 10 years katika ndoto zangu mimi, ili niweze kwamba katika hii Tanzania au nje ya Tanzania, kila tunapokaa watu 10 au 20 basi wanaweza kuizungumzia brand kubwa ya RK Sadrico. Kama leo tunapokuja tunazizungumzia kampuni kubwa ambazo tunanunua nguo zao au makampuni ya viatu yanakuja tunanunua hapa, lakini tukifika hatujui hata ametengenezwa vipi, lakini tayari kuna kitu ambacho ametengeneza brand na watu wakaweza kuielewa masikioni. Kwa hiyo utengenezaji ni mimi mwenyewe ambapo kila time naangalia creative na naangalia soko vipi lilaenda, halafu hapo ndo napata ubunifu wa kuongeza kitu gani cha kufanya zaidi katika biashara yangu.
Product zako.
Ugumu mkubwa ambao ninaopitia ni kutokana na income, tunasema ni pesa, Maana kila kitu kinaenda pesa, vifaa vya kutengenezea, hivyo ndo kitu ugumu ambao unaopitia. Kwa hiyo kuna wakati kuna product labda unataka uifanye kwa urahisi, lakini inakupita kufanya kwa ugumu zaidi kwa sababu ya kutokuwa na vifaa vya kutosha. Lakini kama nitakuwa nitapata investment ambayo itanisababisha nitapata vile vifaa vya utengenezaji na kuzipata product za material kwa urahisi, basi nadhani itakuwa hatuna ugumu. Lakini kwa sasa ugumu mkubwa ambao unapatikana ni kutopata ni ile ugumu wa kupata material ya kufanyia kile kitu unachotaka kukifanya. Hili ni tamasha langu la pili kwa sababu RK Sadrico imeanzishwa sasa hivi tunaingia mwaka mmoja, tunatimiza mwaka this month. Kwa maana hiyo bado ni mchanga sana katika kuingia katika matamasha, na tamasha langu la kwanza mimi nimeingia ni Dole, na hili likiwa ni tamasha langu la pili. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana katika kuingia kama humu, kwa sababu ukiangalia hata hawa ambao wanaonyesha matamasha, sehemu za kukodisha, yani wanakodisha inakuwa ni hali sana. Kwa hiyo kwa kama sisi ambao tunaanza kuwa wajasiriamali, kwa hiyo inakuwa ni ngumu ku afford moja kwa moja, na sehemu kama hii ya matamasha ni sehemu ambayo inakufanya wewe uweze kujitangaza. Lakini kwa kama sisi ambao wafanyabiashara wachanga inakuwa ni ngumu, kwa sababu kama mimi leo nikija hapa nikachukua mlango ambao uko peke yangu nikaweka zile bana zangu ninavyotaka, maanake ni rahisi mimi Kujitangaza, lakini vile vile inakuwa ni rahisi kuisaidia serikali kiuchumi. Kwa hiyo kidogo inakuwa ugumu, lakini ni kuna kitu ambacho nimegain na experience ambayo naipata kwa kadri siku ninavyoenda. Kwa hiyo changamoto ni hizo tu za kawaida. Jua mimi sina experience na matamasha, kwa hiyo experience ambayo nimeipata kupitia haya matamasha ni kutokana na malalamiko ya wale watu ambao wana experience ya haya matamasha. Kwa hiyo wengine wanakwambia kwamba hili tamasha bei ni hali sana, kwa sababu huku ni mbali, tuna risking, hatujui kama biashara itafanyika au haitofanyika, lakini tunakuja tu tunamuomba Mungu kwamba ile unafanya tu. Lakini na vile vile wanaanzisha matamasha kwa sababu watu wanalipa, kwa hiyo wao wanachukulia kwamba hawa wanapata tu, lakini the same time sio kwamba wale wanaolipa zile pesa kwa kuchukua milango hapa wanapata hela, inakuwa haupati, na time nyingine inaweza kuwa hata hawauzi kabisa, lakini wanachukua kwa sababu ni ile kwamba mtu bado ni ile Mungu kashatuumba kama binadamu, tunakuwa tuna hali ya tamaa ya kwamba mimi nikienda sehemu fulani pale nitafanikiwa au sitofanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kwa kuelezea experience ya kutosha kwa sababu ya vipi challenge iko vipi, hiyo itakuwa kwangu mimi sina uwezo, kwa sababu ndo kwanza ni mara yangu ya pili kuingia. Ushauri wangu kwa vijana, unajua maisha sasa hivi yanahitaji utayari, na kama viongozi wetu walivyotuwekea utayari kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wewe unapokuwa tayari unapata push kupitia kiongozi. Halafu lakini vile vile nawashauri vijana wachukue complaint kuwa ni fursa, yani take complaint to be opportunity. Kwa maana hiyo, kama kuna sehemu kuna tatizo au unahisi ni tatizo, wewe usilaumu watu, kwa nini kiongozi hapa hajafanya au rais hichi hajatupatia au pengine fulani fulani hajafanya hichi. No, always mimi naamini kwenye ile fursa basi sio kirahisi, lakini kwenye matatizo ni rahisi kwako wewe kuwa na fursa. Kwa mimi kitu kikubwa ambacho nimekichukua kwangu mimi, nimechukua complain kuifanya kuwa ni opportunity kwangu katika maisha na nikaiendeleza hivyo, na mpaka sasa hivi nafikia hivi ambapo kwa kiasi kikubwa unaweza ukapita kila sehemu unakuta mtu anakujua RK Cedrico, watu wengine huwajui, lakini mtu anakujua kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wana vipaji na wako wingi wenye vipaji, na kama sababu mna vipaji inanibidi watu mchukulie, yani mchukulie ile ili watu mchukue fursa zile mlizokuwa nazo. Kuna wengine wanazo, wana kila kitu lakini hawana uwezo pengine wa kuja wa kusaidiwa, lakini kuna mtu ana uwezo unaweza kumsaidia. Kwa hiyo hicho nawashauri watu wasikae tu.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umeshuhudia ufunguzi wa matamasha huu uliofanyika leo siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 2024. Leo tunajua ni siku ya Kizimkazi Day mkoa wa Kusini Unguja, na umeweza kuwasikia wajasiriamali tofauti wakiongelea masuala mazima ya matamasha haya ya siku ya leo pamoja na ujasiriamali wao, yani biashara zao. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Hanifa Abdi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwenye channel yetu ya ASAM Online TV.